Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Anasema lakini tunda la Roho, waliojazwa Roho Mtakatifu sasa wamemalizana na ulimwengu. Wao wana upendo, wao wana furaha, wao wana amani, wao wana uvumilivu, wao wana utu wema, wao wana fadhili, wao wana uaminifu, wao wana upole, wao wana kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria, wanatenda bila kusimamiwa. Hebu angalia, umechukua mke mwenye karama kama hizi, si raha sana?
Ni kweli Bwana.
Furu kukupenda, furu amani kwenye familia, kuna kulipuka, kuna kununa, kiburi, majivuno nini, kila wakati ni mtamu tu. Amejaa Yesu. Ukaolewa na mtu namna hiyo inakuwaje? Unakuwa umeolewa na malaika, hana jeuri, kazi yake ni kukusaidia ufike mbinguni.
Amina.
Sio unaongea, unaolewa na mtu anakusikia wewe, mimi ndio Nyamera. Hawajazaliwa hao. Hawajazaliwa. Toka lini Nyamera anazaliwa? Hajazaliwa. Au sasa mimi ni mnyama, nitakupiga za juu juu. Hawajazaliwa. Hawa hawajazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hawajazaliwa. Ndio shida ya kukaa na wasiozaliwa kanisani.
Kweli Bwana.
Tamani kuolewa na aliyezaliwa.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaona kwa nini aliyezaliwa amemalizana na ulimwengu? Para 48 nasema, simeona amemalizana na ulimwengu. Hiyo ndio sababu hatutiwi muhuri sana. Para ya 50. Hiyo ndio sababu hatutiwi muhuri sana. Tumelegea sana juu ya mambo. Wakati mkaguzi anapoingia ndani kuyakagua maisha yako, kuona kana kwamba wewe si mlegevu kidogo kuhusu mambo, si mlegevu kuhusu mlegevu kidogo juu ya maisha yako ya maombi. Kama ukiona mtu sio mwombaji sana, hajazaliwa, hana muhuri huyo, hana ishara, hana ahadi, hajajazwa.
Kweli Bwana.
Mtu aliyejazwa ni maombi ni chakula.
Kweli.
Hata angekuwa mama wa nyumbani anaacha shughuli zote, yaani katoto anapiga usingizi, mama anapiga maombi, watoto wanakula chakula, mama anakula chakula cha kiroho. Yaani mama anautafuta muda. Sio akikuona unakuja anachukua jumbe sasa, Bwana akubariki. Amina ya nini? Nasoma jumbe. Maisha yako ya maombi, usituletee usanii. Maisha yako, si tunaangalia maisha yako. Alafu hii ni hivyo asema Bwana, hamna kelele kelele wala bla bla. Atakayepinga hii na yeye hajazaliwa.
Hiyo ni kweli Bwana. Amina.
Jina la Bwana barikiwe. Wakati mkaguzi anapoingia ndani kuyakagua maisha yako, kuona kana kwamba wewe si mlegevu kidogo kuhusu mambo ya mambo, mlegevu kidogo kuhusu maisha yako ya maombi, mlegevu kidogo juu ya hasira. Wewe ni mahasira tu. Hasira, hasira. Yaani una mtu ana hasira. Mimi naona kaza, naweza hata nikaondoka si tena duniani. Wewe ndio unaenda wapi? Unaenda kujinyonga. Unaenda kujinyonga. Sasa nitakufa tu mimi basi, unakufaje kirahisi?
Ndiye Bwana.
Zaliwa mara ya pili kwanza. Jifie wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hasira za mkizi, hasira zisizo na staa za shetani.
Kweli Bwana.
Mlegevu kidogo juu ya ulimi huo, kuzungumza juu ya wengine. Hawa wanaozungumza juu ya wengine wote hawajazaliwa.
Hiyo ni kweli.
Yaani kuna mtu mtanisaidia. Bwana Yesu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu ukikaa naye siku hiyo kama hamna umbea utampa hata 10,000. Maana yake siku haitokei, utampa hata 100,000. Ukikaa naye, kuna mtu ukikaa naye lazima apige umbea. Kama watu hao wakunyoshe mkono kama unawafahamu. Sijakwambia wataje. Mungu akubariki sana my brother Patrick. Mungu akubariki sana ndugu yangu wa thamani Meena pale na ndugu Stay. Tunaongea ukweli, kuna watu kazi yao ni umbea tu, kupepeta mbele za watu. Alafu wako mpaka wanaume.
Kweli.
Atulii. Yaani ukikaa naye dakika 3 ameshazungumza mbele za wengine. Tuliwaambiwa dada, tabia ya mke mwema ni kuongea mambo yenye maana tu.
Ni kweli.
Ukijiona wewe sio mke mwema. X. Na nyinyi mmejiandaa kuolewa, huna nidhamu X kubwa. Tena X ya kuspray, sio ya kuchora.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu Kristo ni tabia.
Amina. Kweli.
Ukristo ni tabia.
Amina.
Anasema kuzungumza juu ya wengine, yeye kamwe hata litia muhuri bewa hilo.
Hiyo ni kweli.
Tabia fulani chafu, unasema Biblia inataja chochote ambacho si cha neno, tabia yoyote chafu hujajazwa.
Kweli.
Tukikuona na tabia yoyote chafu hujajazwa.
Hiyo ni kweli Bwana.
Tunasoma para ya ngapi jamani?
Bwana ya msingi.
Para ya ngapi?
Ya msingi.
Tuko pamoja? Ndio mjua hivyo. Amesema ukiona tabia yote chafu mtu anafanya nini?
Hajajazwa.
Ana upako mwingine sio wa Mungu. Hajajazwa.
Amina Bwana.
Vitu fulani vichafu. Mtu anakufanyia tu, yaani kuna anafanya njama. Mshangaa mtu anafanya njama, anafanya fitina, anakufitini kisirisiri tu. Hao wote hawajafanya nini?
Hawajajazwa.
Hawajajazwa. Kuna watu wanafanyana fitna. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina na amina.
Kwa hiyo shida nyingi zinapatikana katika makanisa, katika Ukristo, katika ndoa, ni kwa sababu watu wengi hawajajazwa.
Kweli.
Nataka niwaambie, hakuna. Sasa sikiliza, tulieni kwanza, tuende kwanza kwenye para ya 142. Tuende kwenye para ya 142 kwanza. 143. Tuende kwenye para ya 143 kwanza. Turuke para ya 143 kwanza. Tukipata kitu fulani tutarudi huku, sawa?
Amina.
Anasema sijali itachukua muda mrefu namna gani, tutakaa hata usafishe moyo wako. Safisha nini?
Moyo wako.
Yaani kuna mtu kazi yake ni kukasirika kasirika tu, mafitina fitina tu, chuki chuki tu, kiburi kiburi tu, aibaba anaimba ze wimbo ujulikani ni nini, mtu anajigugumiza gugumiza tu. Hizo ni ishara za kutokujazwa.
Ni kweli.
Usafishe moyo wako. Yeye hata mwaga kamwe roho wake katika moyo ulio mchafu.
Kweli.
Moyo mchafu haujazwi kamwe.
Amina Bwana.
Kwa hiyo tuna watu wengi sana makanisani, maisha yao yanatofautiana na hiki. Maana yake nini? Maana yake nini?
Hawajajazwa.
Hawajajazwa. Wapendwa, tutamanini kujazwa.
Ni kweli Bwana.
Na mjazaji sio Musa. Mjazaji nani? Yesu Kristo. Na anakujaza bado fani, baada ya kukukagua anaona hakuna umbea, kijicho, fitina, tabia za shetani, uchafu wala mambo ya kilimwengu, ndio anakujaza.
Amina. Kweli Bwana.
Kuna watu wameshakuwa kwanza. Wewe hujajazwa sasa, mimi hainihusu hiyo. Ni wewe usijijaze. Kaa mazingira ya kujazwa na mjazaji.
Amina.
Ndio maana kunatokea sana confusion kati ya mtu aliyejazwa na mtu ambaye hajajazwa. Mtu ambaye hajajazwa anang'ang'ana, anapush mambo kiakili. Mtu aliyejazwa anakabidhi mambo yote kwa Kristo.
Ni kweli Bwana. Amen.
Na anajua Yesu hashindwi.
Amina Bwana Yesu.
Tamanini kujazwa, mlilieni mjazaji awajaze. Mjazaji ni Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Tabia fulani chafu, vitu fulani vichafu, nia fulani ya ushenzi. Kuna mtu ana nia ya ushenzi, hautajazwa kamwe.
Kweli.
Yeye hawezi kulitia muhuri bewa hilo, bali wakati anapopata kila kitu mahali pake, yule mkaguzi basi analitia muhuri.
Amina. Kweli.
Lazima angalie, hakuna kiburi, hakuna majivuno, nia njema, wazo njema, hakuna nia za ushenzi, unajazwa. Kuna vitu navyo mimi kwa neema Bwana, kuna vitu wanavyonaga katika roho tofauti na kawaida. Mungu si kwa aliamua kunipa mtu duni kama mimi kitu kama hicho. Naweza nikaielewa mtu ni lengo lililo ndani. Naweza kaona kitu kinafanyika afu naanza kukiskani. Nagundua ndani kuna kitu kingine tofauti na kile ninachokiona. Nagundua aha, kumbe nia ni hii. Bwana nifanyeje? Natulia, fanya hivi, nakaa. Mtu hata kama anatarajia na kunitarajia alipati.
Ni kweli.
Kwa sababu tayari neema imenionyesha kitu gani kinaendelea.
Amen Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako watu wengi sana wameshafanya fitina za kila namna, wa karibu na wa mbali, lakini Mungu amenipa neema kuskani na kugundua.
Kweli Bwana.
Ukiona nimesema kitu mimi siku yoyote ujue sijamuonea mhusika.
Mm.
Siku yote ambayo nimetaja sijamuonea mhusika.
Amen.
Sijamuonea.
Kweli.
Hata nisema dada alikuwa mchawi, sijamuonea.
Mm.
Japo hajawahi kuwa.
Mm.
Kwa hiyo ukiona nasema fulani ni hivi, sionei.
Mm. Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho Mungu ni mkweli.
Ni kweli Bwana.
Sababu lengo ni tufike mbinguni tuvae tabia ya Yesu.
Amina Bwana.
Tulifika namba ngapi? Nasema Roho Mtakatifu ni nini? Namba ngapi ile? 3. Roho Mtakatifu ni muhuri. Tunaenda namba 4, ni Roho wa Kristo ndani yako. Roho Mtakatifu ni nini?
Roho wa Kristo ndani yako.
Roho wa Kristo.
Ndani yako.
Basi kabla tujasoma hii ni para 52, para 53.
Mm.
Basi kabla tujasoma, ningetaka kutamka maneno haya machache hapa ya kuelezea Roho Mtakatifu ni nini. Ni muhuri. Roho Mtakatifu ni nini? Ni agano. Roho Mtakatifu ni nini? Ni ishara. Roho Mtakatifu ni nini? Basi Roho wa Yesu Kristo ndani yako. Roho Mtakatifu ni nini?
Ni Roho wa Yesu Kristo ndani yako.
Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo ndani yako. Hata mtu ananena kwa lugha hapa anatukana watu, ungeweza kumtajia Yesu anatukana?
Hapana. Hapana.
Roho Mtakatifu, mtu anasema ananena kwa lugha hapa anapiga liquid, ungeweza kumtajia Roho Mtakatifu anapiga liquid?
Hapana.
Hakuna hicho kitu. Ungeweza kumtajia mtu Roho Mtakatifu anapiga sigara?
Mm-mm.
Hakuna hicho kitu.
Kweli Bwana.
Roho Mtakatifu ni uhai wa Yesu Kristo ndani yako. Sasa cha kukazia, anasema katika Yohana 14 mstari wa 12, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
Amen.
Naam, kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Atafanya. Nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Kweli Bwana.
Alafu 15, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen.
Kwa hiyo Roho wa Kristo akiwa ndani yako utafanya kazi za Kristo. Tumeelewana hapo?
Amen. Amina.
Utafanya kazi za na utakuwa na tabia ya, kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani yako.
Kristo. Kristo. Ndani yako. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uhai wa Yesu ndani yako. Hivi sasa zile tabia unazozionaga kwa wale unaowaonaga ni uhai wa Yesu ule, au uhai wa mzee fulani wa kimila? Ni akina babu na akina bibi wanaonekana,
Kabisa.
na roho za makabila, roho za ukoo zinaonekana. Hatukuitoa mambo hayo wa Kristo pukutisha matawi ya kuzimu yote, alafu panda tawi la mzabibu, jiunganishe na mzabibu Yesu Kristo ili uweze kukaa kwenye kwenda mbinguni. Tunatarajia tuone tabia za Yesu Kristo kwa kila mmoja, na sio tabia za makabila, sio tabia za ukoo, sio tabia za kipepo.
Amina. Kweli Bwana. Hiyo ni kweli Bwana. Amina na amina.
Para 56, para 55. Yesu anakupeleka wenda pamoja nawe na yuko ndani yako. Basi kama Roho huyo aliyeishi katika Yesu Kristo alimfanya afanye na kutenda jinsi alivyotenda, utakuwa na dokezo jinsi yeye atakavyofanya akiwa ndani yako. Utagundua tabia zake zitakuwa ndani yako pia. Yale aliyoyafanya Yesu katika mwili atayafanya katika mwili wako pia, maana uzima huo hauwezi kubadilika.
Kweli Bwana.
Uzima huo hauwezi kufanya nini?
Badilika.
Utaenda kutoka uzima huo utaenda kutoka mwili mmoja uingie mwingine, bali hauwezi kubadilika tabia yake, maana huo ni uzima wa Mungu, kama ambavyo Mungu habadiliki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako wewe utafanya kama Yesu. Sasa Yesu alifanya nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Yesu aling'oa ndevu, aliwasamehe. Wewe anayekunyosha mkono ana kofi, ni ishara huna.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu alikuwa ni mkweli, wewe ni bingwa wa uongo, ishara huna. Yesu Kristo alikuwa na ishara na miujiza, wewe ni mwoga kama kunguru, ni ishara huna.
Hiyo ni kweli Bwana.
Amesema kazi nizifanyazo mimi naye atafanya nini?
Atazifanya.
Alafu akaongezea pale na nini?
Na mkubwa.
Kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma Mathayo 9, Mathayo 9, Mathayo 9 mstari wa 20 na 27. Mathayo 9:27. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, walimwendea Yesu. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana, tunaamini. Ndipo akawagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kumsingizia hata mhubiri.
Amina.
Mhubiri yuko tayari kukuombea, wewe unamwamini huyo mtu? Mimi nishaenda kwenye mikutano, naombea watu kwenye mikutano, watu wanamkwepa mpaka mchungaji wao, wanakimbilia kwenye mstari naombea mimi. Hii ni ishara watu hawaaminiani.
Ni kweli.
Na hapa hapa kama uniamini, hata ningekumwagia na mafuta gereza nzima uponi.
Hiyo ni kweli kabisa Bwana.
Kwanza uniamini, sio kuniamini tu, lazima uniamini, unipende na mimi nikuamini, nikupende.
Amen. Kweli Bwana.
Upendo wa Kikristo lakini.
Amina. Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bila hivyo hamna kitu kinafanyika, haitokei. Wewe kuna mambo mengi, mimi nashangaa kuna mambo mengine marahisi sana.
Kweli.
Naweza kaenda mtu kamuombea dakika moja amepona. Mwingine unaomba mpaka unakuja kwa jina haponi. Unasema Mungu nini? Amini, sasa nifanyeje nijiue?
Ni kweli.
Amini. Yaani ukimwamini mtu dakika moja imeisha, nguvu za Mungu ziko tayari kuachiliwa.
Kweli Bwana.
Ndani yako usio na roho yoyote ile ya kinyume juu ya mtu yoyote aliyeamini ujumbe.
Ni kweli Bwana. Amina.
Anasema katika ujumbe wa Faith is the Substance wa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 51, pati upo
Imani ni kitu,
para ya 49, anasema, and that's the sole purpose of my ministry,
na hiyo ndiyo kusudi hasa la
msingi au kusudi kuu,
kusudi kuu la huduma yangu
is to see God's church well together.
ni kuona kanisa la Mungu linakuwa pamoja.
Don't make any difference what the other one believes. Haijalishi mwingine anaamini nini.
Amen.
That's all right.
Hiyo ni sawa.
If you are born again of the Spirit of God, you are a Christian.
Kama umezaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu, wewe ni Mkristo.
Si unaona hiyo? Kwa hiyo ndio makanisa yote ya waamini waliojazwa Roho Mtakatifu yaungane pamoja. Leo hiyo unaita mkutano, makanisa yako 10 haja hata mmoja, kwa sababu tu eti wana itikadi tofauti. Huo sio ujumbe. Msingi wa ujumbe ni makanisa yote yaungane. Kuna watu leo wana roho za makabila na roho za mizimu na mapepo ya kidini.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Sababu msingi wa makanisa ya ujumbe, kanisa la ujumbe ni moja, nabii ni mmoja. Makanisa pekee yapendane na kuungana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu sasa, mimi naamini kiatu, mimi naamini kofia, mimi naamini poli, mimi naamini nini? Haiko hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema macho yao yalipofumbuliwa na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Hao watu Yesu, mnaniamini? Tunakwambia tunakuamini. Kuwawekea tu wamepona. Yaani ukiombewa na unayemwamini unapona. Unapata akikusemea tu.
Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wakatoka wakaeneza. Anasema lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote, nchi ile yote. Hata walipokuwa wakitoka, tazama, Walimletea mtu bubu mwenye pepo. Pepo ilipotolewa, yule bubu alinena. Mtu bubu mwenye pepo. Pepo alipotoka bubu akanena. Maana yake ule ububu ni nini? Ni pepo. Haya magonjwa yote Biblia inasema ni mapepo. Kwa hiyo ukiona unaumwa unajua una mapepo, usikubali kukaa naye, yakatae mpaka yatoke. Magonjwa yote ni mapepo. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Waamini watakiwa kae na mapepo. Ni saa ya kukataa bidhaa za kuzimu zirudi kuzimu, na watoto wa Mungu wapate uzima wa mwili na wa roho. Yohana 10:10, Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Mafarisayo wakasema kwa nguvu za mkuu wa mapepo anatoa pepo. Unaona? Mafarisayo wale wa kimapepo wa kidini huwa hawaamini. 35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kanisa la Mungu hai, ila kanisa la Mungu aliyo hai linatakiwa kusiwe na wagonjwa ugonjwa hata mmoja, wala udhaifu aina yoyote, sababu Yesu alikuja kuzivunja kazi za adui.
Amina.
Amini hilo, waamini na wanaokuombea inaisha.
Hakika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Si unaelewa vizuri hapo? Hapo unalipata sawa sawa?
Amina.
Leo hii watu wanataka kujiita Wakristo waamini na kuishi mitazamo yao na wanavyoona inafaa. Hakuna Wakristo wa namna hiyo. Unavyoishi mtazamo wako na unavyoona inafaa, iwe umeambiwa, umerekebishwa, hujarekebishwa, wewe ni mlimwengu.
Ni kweli.
Narudia tena, Mathayo 9:35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. William Marion Branham huyu alifanya hivi ya kufanya, ana roho wa Kristo.
Alifanya. Amina.
Kazi mbaki kwako wewe na mimi, tuko hapo.
Amina.
Anasema hivi, roho huyo wa Kristo akiwa ndani yako utakuwa na tabia zile zilizokuwa nazo Yesu,
Amina.
na utafanya jinsi yeye atakavyofanya akiwa ndani yako, maana uzima huo hauwezi kubadilika.
Kweli Bwana.
Utaenda kutoka mwili mmoja uingie mwingine, bali hauwezi kubadilika tabia yake. Tabia ya Yesu ni kuhubiri habari njema ufalme wa Mungu, utahubiri. Tabia ya Yesu ni kuponya, utaponya, na kuondoa madhaifu utafanya. Na wanao walio na roho ya Yesu Kristo aliye hai wataamini mambo hayo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si mnaona hiyo? Hiyo ilikuwa sehemu ya ngapi? Sehemu ya nne. Roho Mtakatifu ni nini?
Roho wa Kristo ndani yako.
Roho wa Kristo ndani yako, uhai wa Mungu ndani yako. Tano, Roho Mtakatifu ni mfariji. Tano, Roho Mtakatifu ni Roho huyo ni nani basi? Para 57 hiyo. Roho Mtakatifu ni nini? Ni Kristo ndani yako, yule mfariji. Huyo ni Roho Mtakatifu. Na wakati yule mfariji anapokuja, anafanya mambo yale yale niyafanyayo mimi. Yesu anasema, wakati mfariji yu ndani yangu, nitamwomba Baba naye atawapelekea mfariji huyo, naye huyo mfariji ulimwengu haumjui na hautamjua kamwe, bali ninyi mnamjua kwa sababu yeye anakaa ndani yenu pamoja nanyi. Yesu alinena, bali yeye atakuwa ndani yenu, na akiwa ndani yenu mtafanya yale yale Kristo aliyoyafanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nini? Mfariji. Anatupa faraja, anatuongoza namna ya kutenda mambo juu ya kuchukuliana na matatizo ya ulimwengu. Roho Mtakatifu ndio fundi.
Amina.
Mtarajieni huyo. Yeye ana maamuzi. Roho, kuna watu wengine Roho Mtakatifu wake ni shoga yake. Unadanganywa, shoga yako sio Roho Mtakatifu, ni mla ugali kama wewe. Mshauri ni Roho Mtakatifu, mfariji ni Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, nisaidie kwa hekima yako, nifanyeje?
Amina.
Mwingine mama yake ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo.
Amina.
Na hata mama yako anatakiwa awe na yeye, awe na Roho wa Kristo. Baba yako sio mshauri wako, awe na Roho wa Kristo na yeye. Akikushauri sawa na neno, ni Roho wa Mungu ndani yake anakushauri, si ndio? Akikushauri nje ya neno, ni yeye. Ni yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu ni mshauri. Yeye alikuwa na mangapi hiyo? Ngapi? Tano, tunaenda sita. Roho Mtakatifu ni wakili. Roho Mtakatifu ni mwombezi. Roho Mtakatifu ni nini? Ni mwombezi. Mwombezi ni nini? Anafanya kufanya maombezi. Ana rehema. Yeye anasimama mahali pako. Yeye anafanya mambo usiyoweza kufanya. Roho Mtakatifu ni mwombezi. Sasa mwombezi hii sio prayer warrior. Mwombezi ni intercessor.
Amina.
Anafanya intercession. Anafanya upatanisho.
Amina.
Anakupatanisha na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hiyo ndio moja ya tabia ya Roho Mtakatifu. Warumi 8:26 anasema, like the Spirit also helps our infirmities. For we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself makes intercession. Unaona? For us with groaning which cannot be uttered. Anasema kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea maombi ya upatanishi kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amina.
Sasa wewe unaomba Yesu nisaidie, kule katika ulimwengu wa Roho, Roho Mtakatifu anaigeuza maneno yako yale, anayapeleka kwa Mungu kama maombi ya upatanishi kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
Amina.
Yaani kile ambacho usingetamka, Mungu anafafanua, mtoto huyu baba anamaanisha hivi.
Amina.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na Roho Mtakatifu wa kweli.
Amina.
Sio kuiga watu wanaponena kura basika shida la basika kibatani kila mafuta taa shika funga kamba, wala sio hivyo. Usiige. Kuna makanisa mengi za shika la shinda la boria kura basika, yaani kila mtu kura basika kura basika. Hivi kuna mtu anashindwa kutamka maneno kura basika? Sema wote kura basika. Sasa mmejazwa na roho wa kura basika. Mtu yote anaweza akasema shinda, eti unaona shinda la basika, mama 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 baba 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 mama, naye anashindwa kusema mama mama, anashindwa kusema mama baba baba nani? Kama msikia anayesema hata wewe ni shetani amejazwa. Sio hiyo. Roho Mtakatifu ni lugha.
Amina.
Mtu lugha anaiongea, ndio maana anasema anaweza akatoa ujumbe, mtu akaongea kwa muda mrefu, anaongea mfululizo lugha za kutosha, alafu mwingine ananyanyuka kwa nafasiri, Bwana anasema hivi, ni 1 2 3 4 5, anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo ndivyo anasema Bwana. Kanisa zinasema amen. Sio unasema asante Yesu, asante Yesu, kura basi, kura basi. Wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo, hakuna vitu kama hivyo. Watu wengi katika makanisa ya kiroho hawajajazwa, ila wanachong'ang'ana ni kuwaaminisha watu. Kuwaaminisha watu hakutotusaidia tukubalike mbele za Mungu kihalisi, kama tujapata kitu halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu mwenye roho kweli anapata utaratibu. Kwa hiyo Roho tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatuwezi kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea maombi ya upatanisho kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Makes intercession for us. Kuna wengine kama isingekuwa Roho Mungu tungesha kufa, ameshatutetea vya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndiyo maana ya uombezi au wakili. Yeye ni advocate.
Advocate ndio wakili, ndio mwombezi. Anaomba tafadhali. Mungu anasema huwa yule ameshafanya tafadhali. Umeona, mwangalie pale. Naona ndani yake anaongea kwa kuropoka, hajamaanisha kile, msamehe. Naenda kumpa mzigo mzito na moyo wake kutubu. Roho Mtakatifu anakuja anashika mahali. Unajisikia vibaya tu. Toka umeongea neno hilo. Tayari mabadiliko yameshafanyika. Mungu alikuwa kuhukumu, Roho Mtakatifu amekaa kama wakili. Anakurudisha kwenye njia. Unaahidi tu sitatamka tena. Unasikia mtu anasema, sasa nifanye kitu fulani kilichonitokea na kijua mwenyewe, sitarudia. Amesharekebishwa huyo. Wakati mwingine tunapompata Roho Mtakatifu tunayumba yumba kijinga, tukaingia ndani ya kitu fulani, Roho huyo hutufanyia uombezi. Kwa hiyo watu wenye Roho Mtakatifu si kwamba wakosei, wanakosea. Petro alijazwa siku ya Pentekoste na akakosea mpaka akarekebishwa na Paulo. Uongo uongo? Kweli. Alijazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste mpaka akahubiri na akabatiza na akaelekea mikono watu wanajazwa, lakini alirekebishwa na Paulo, si kweli? Maana yake unaweza ukajazwa na madhaifu bado yakawepo, ila hautakaa katika madhaifu ya Roho Mtakatifu. Atakuwa anakurudisha kwenye njia kila wakati. Atakuwa anakuambia umekosea, umekosea. Ndani humo unajisuta mwenyewe tu. Jione na aibu, umekosea wewe. Ona na Isasi. Ona aibu, umekosea, angalia kwanza. Unamweka anakuambia kwenda, umekosea, rudi katubu. Yeye ni mwombezi wetu. Anasimama pale, ni wakili, advocate. Anasimama pale na kututetea. Hatujitetei wenyewe, kwa maana Roho Mtakatifu ndani yetu anajua kutuombea sasa na mapenzi ya Mungu. Hututetea. Roho Mtakatifu akitujalia. Hiyo ni para 61 kama ulikuwa hujui mpaka 63. Roho Mtakatifu akitujalia kutamka wakati mwingine kwa maneno huwezi kufahamu, naye anatuombea. Hicho ndicho Roho Mtakatifu afanyacho. Ninatembea nikaingia katika jambo hilo, ninatembea kama mtoto mchanga. Yaani katika ufalme wa Mungu sisi tunatembea kama watoto wachanga, kama watoto wadogo. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako. Sasa nasema para 69, tafuta kila mahali leo upapate, angalia kila mahali uone kama tuko katika siku hiyo. Meza zote, Isaya 38, meza zote zimejaa uchafu. Mbona wanaenda kwenye meza ya Bwana na kitu cha kwanza katika vitu vya kawaida wanachukua kipande cha kale. Sikiliza kwa makini, para 69. Wanaenda kwenye meza ya Bwana wanachukua kipande cha kale cha mkate mwembamba ama biskuti ya soda na kukivunja na kufanya ushirika. Wakati huo unapaswa kuokwa kwa mikono yenye Roho Mtakatifu. Maana yake mtu anayekaa awe anayeshika mkate hana manung'uniko, hana lawama, hana mawaa, ndio ashike mkate.
Amina. Amina Bwana.
Yaani mtu ambaye ameusalimisha mwili wake 100% kwa Yesu ndio akande unga.
Amina.
Sio mama mbea,